Mimi sirogwi. Atakuja kuolewa na mbunge huyu. Tufanyeje? Aolewe na bodaboda. Sio kama na wazarau bodaboda. Kama unaona mpaka sasa ninasimama hapa nakuja kujilipua, ni ili majira ya maisha yako, kalenda ya maisha yako irudi. Utoe kalenda ya maisha yako kwenye mikono ya watu wabaya, ya watu waovu, uirudishe kwenye mikono yako na uifunike kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ndio kitu anataka kufanya. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Kama sisi ni wana wa Mungu, tunatakiwa tuishi kama wana wa Mungu.
Amen.
Tunatakiwa kuishi kama Mungu. Kama sisi ni wana wa Mungu, tunatakiwa kuishi kama Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kama sisi ni wana wa Mungu, tunatakiwa kuishi kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu.
Yes.
Na kama sisi ni wana wa shetani, tunatakiwa kuishi kama nani? Wana wa shetani. Lakini sisi ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kila chochote Mungu anachokifanya na sisi tutafanyeje? Tutafanya. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi ya kwamba mtayafanya yale ninayofanya, mtafanya yale ninayofanya hata zaidi ya hayo. Mtafanya hata kwa sababu sisi ni wana wa Mungu.
Zaidi ya wa Mungu.
Na kama sisi baba yetu ni Mungu, tutafanya kama Mungu.
Yeah.
Kama Mungu alistarehe na sisi tutastarehe. Kama Mungu alifanya kazi na sisi tutafanya kazi. Kama Mungu aliumba na sisi tutaumba. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2023 mwezi wa 7 sio mwezi wa kawaida. Yaani kuna kitu ambacho unajua, siku hiyo Jumapili nilihubiri hapa nikasema ninaona kuna uzito mkubwa ninao. Unapoanza ni lazima uanze na kazi, kazi, mpango kazi.
Yes. Kazi, kazi.
Usiwe mzembe katika ulimwengu wa roho, nakwambia jambo litatokea tu. Haleluya.
Amen.
Mwezi wa kwanza tunapiga maombi.
Yes.
Mwezi wa pili tunapiga maombi. Kama hata sina kitu, mwezi wa tatu napiga maombi.
Tunaendelea bado.
Mwezi wa 4 ninaendelea.
Tunasonga mbele bado.
Mwezi wa 5 ninaendelea.
Yes. Moto ule ule.
Mwezi wa 6 ninaendelea.
Ndio. Namba ile ile.
Mwezi wa 7 navuna. Haleluya.
Amen.
Ndio program ya Mungu jinsi ilivyo.
Amen. Amen.
Mwezi huu ni mwezi wa mafanikio.
Barikiwe.
Ndani ya mwaka Mungu amegawa kila kitu kina wakati wake. Mungu amegawa wakati wa kufanya kazi na Mungu ameweka wakati wa kubarikiwa, kuishi kama mfalme.
Yes. Amen.
Haleluya. Watu wengi wanaanza mwaka vibaya. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Watu wengi wanaanza mwaka na madeni, wanaanza mwaka na mambo kadha wa kadha, wanapambana sana. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, mwaka unapoanza, yani ni lazima uone mzigo fulani kwenye maisha yako.
Yes.
Ni ishara ya kwamba inabidi ufanye kazi, ufanye kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Ni ishara ya kwamba ni lazima ufanye kazi kwa nini? Kwa bidii.
Kwa bidii.
Mwezi wa 7 ukifika, unaanza kuhesabu mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12.
Wa saba. Yes. Wa saba. Wa nane. Wa tisa. Wa 10. 11. 12.
Ni lazima umalize mwaka na ushindi.
Na ushindi.
Ni lazima umalize mwaka na nguvu. Kama ulianza una kitu, utamaliza una kitu. Kama ulianza maskini, hautamaliza maskini. Siku zote Mungu hakubali mwanae kuisha kumaliza vibaya.
Oh, yes. Ya.
Haleluya.
Amen.
Yesu alianza na unyonge, alimaliza na nguvu.
Na nguvu ya ushindi.
Haleluya.
Amen.
Alizaliwa kama mwanadamu, lakini alipomaliza kama Mungu.
Kama mwanadamu. Alipomaliza. Yes.
Ukiwa mwana wa Mungu utaanza mnyonge, lakini wana wa Mungu tunaanzaga hatuna kitu,
Hatuna kitu.
lakini mwisho wake sebeni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwisho wake watu tunamaliza kwa ushindi.
Kwa ushindi mkuu.
Na ndio maana nataka ufunguke, nimekuja kufungua akili yako.
Amen.